Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Insha Allah, ndugu zangu, usikose kupata pete zangu za ajabu sana kwenye mambo yoyote ya riziki. Pia usikose kupata viumbe kitaalamu tena bila kafara ya aina yoyote insha Allah. Ndugu zangu, tusife maskini, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe. Tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kila mtu sasa hivi ni mganga. Utasikia mtu anakwambia chukua hichi, kaoge, kapake, utapona, utapata mvuto, utapata wateja, Ndugu zangu, sio kweli. Elimu ya tiba ni ngumu, ina taratibu. Chochote unachokiona wewe kukitumia kina taratibu na njia zake. Pima kwanza kabla ya kuliendea tatizo la aina yoyote, ima jambo lolote la kwenye tiba. Usichukue dawa tu, ima kuandika aya za kwenye Qur'ani, ima kusoma sijui ni utamaliza vyote ndugu yangu, hutaona chochote. Utaoga madawa yote, utakwenda kuchukua mamiti yote, utatwanga maunga yote, hutaona chochote. Kumbe elimu ya tiba ina taratibu zake na njia zake. Insha Allah tufanye kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Sasa leo Sheikh Igwee nakuja kukupa maajabu ya maua ya aina tatu kwenye mapenzi tu. Hii ni kwa njia ya mapenzi tu. Ukitaka mke akupende, ima mume akupende, ama mchepuko wako, ama mtu wako wa karibu na kadhalika, ama bosi, fanya yafuatayo. Pima kwanza, ujiridhishe kuna vikwazo, mikosi na kadhalika. Baada ya kujiridhisha yote hayo, chukua ua la mti wa mkuyu. Nadhani hili nishatolea somo lake. Chukua ua la mti wa mboga, nishatolea somo lake. Chukua ua la mti wa mpapa. Maua haya yote matatu twanga pamoja, upate unga uliochanganyika mzuri. Unga huu ujungue uwe laini kabisa. Baada ya hapo, chukua roho ya kuku anayeatamia au kuku anayelalia, twanga peke yake upate unga iwe laini kabisa. Baada ya hapo, chukua athari yako, ikiwa mtu upo naye hapo hapo, chukua athari yako wewe mwenyewe mlengwa, ndio weka mle uchafu wa masikio na uchafu wako kwenye mwili na kadhalika, ambao unaweza ukalika na ambao na usionekane. Baada ya hapo, ndugu yangu, weka kwenye asali ambayo ni original mbichi. Kisha matumizi utakuwa unapaka kwa bibi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Weka kwenye chakula chochote kitamu, ama juisi. Ndugu yangu, hii haikwepeshi, lakini masharti ni hayo, tekeleza insha Allah. Pia ikiwa mtu yuko mbali, sasa unataka umfanyie mtu yuko mbali, chukua athari yako na athari zake yeye mlengwa, kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa yuko mbali au uko naye karibu. Sasa ili akupende kindakindaki, chukua athari yako na athari yake, changanya kwenye huo unga wako, unaweka na roho hiyo ya kondoo, roho hiyo ya kuku anaye atamia. Baada ya hapo, shona kwenye azima, kwenye kitambaa chekundu. Baada ya hapo, fusha na udi flora kwa manuizi yako. Sasa unataka mtu akupende, nenda kafunga kwenye mti mkubwa. Miti hii kati ya mpapa ima mkuyu, yani miti hii mitatu ni ufunge hii azima yako. Ndugu yangu, utaona maajabu yake. Pia unga huu wa aina tatu ndio hutumika hata kuondoa mikosi, lakini nitakuja kukupa kwenye njia ya mikosi kichanganyio chake, kwani vipo vichanganyio vyake maalumu, sio kujichukulia tu, sio kujifanyia tu ili mradi kama watu wanavyopotosha watu. Insha Allah ni Sheikh Igwee, usikose viumbe ndugu zangu, kafa maskini ndugu zangu, usiteseke na maradhi, usiteseke na shida ya aina yoyote. Insha Allah hakuna ambalo Mwenyezi Mungu aleta tatizo likakosa suluhu yake ima tiba yake. Kwa hiyo ukiteseka ni wewe, ukiamua kuishi na maradhi ni wewe. Na nikwambie ndugu yangu, matapeli ni wengi sana. Tujiepusheni na matapeli, kwani wapo wengi sana kwenye elimu ya tiba. Kila mtu leo ni mganga ambaye kafeli yuko kwenye mambo yake, anakuja kwenye uganga. Inshallah ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Inshallah.